Hello, karibu Buku Tano. Naitwa Baraka Oscar. Leo hii nitakuelekeza namna ya kutengeneza akaunti za baruapepe unapo hosting na Buku Tano. Tayari nimesha ingia kwenye client area yangu. Nikiingia kwenye client area nitaenda kwenye my service, na hii ni service mojawapo ambayo nimeinunua Buku Tano. Kwa hiyo nita click hapa, ninatafuta shortcut ya kwenda kwenye cPanel. Oh, sikumbuki password, username ya cPanel, na nakumbuka password ya client area, kwa hiyo nitaingia kwenye client area moja kwa moja, na nikiwa kwenye client area basi nina uwezo wa kuingia kwenye cPanel. Naweza kuclick hapa itanipeleka moja kwa moja kwenye cPanel, au nika click hapa pia itanipeleka kwenye cPanel. Ngoja ni click hapa. Wow, yes. Imeshanipeleka kwenye cPanel yangu. Kwa hiyo hii ni cPanel kwa ajili ya kumanage website zangu ambazo zipo Buku Tano. Sasa ninachotaka kukifanya ni kutengeneza tu email account ili nikuonyeshe namna gani unaweza kutengeneza email account. Ukishakuwa kwenye cPanel utatafuta sehemu iliyoandikwa email. Kwa hiyo hii sehemu yenye emails ndipo ambapo unaweza kutengeneza email account zako. Nina click hapa. Hizi ni baadhi ya email account ambazo nimezitengeneza kwenye cPanel yangu. Kwa hiyo nataka kutengeneza email account mpya, kwa hiyo nita click hapa. Nitachagua domain name nataka kutumia. Domain name nataka kutumia ni Push SMS. Hapa ninaweza kuipa jina lolote domain yangu. Kwa hiyo naandika labda baraka.oscar, baraka.oscar itakuwa @pushsms.co.tz. Na hapa naweza kugenerate password. Kwa hiyo nitaiona hapa password yangu na mimi nitaicopy hii password. Kisha copy hapa, nachagua storage space yangu. By default iko 1 GB, nitaweka unlimited kusudi isini limit. Baada ya hapo nitakuwa nime click create. Create, tayari account yangu imeshatengenezwa ya Baraka Oscar @pushsms.co.tz. Hii ni account yangu tayari nimeshatengeneza. Sasa kuingia kwenye account yangu, ili ni access account yangu, nitaandika www.pushsms.co.tz/webmail. Hii URL nitaiandika kwenye browser, then nita press enter. Baada ya kuiweka hapo, itanipeleka kwenye webmail ambapo nina uwezo sasa wa kuingiza ile email account yangu kama username baraka.oscar@pushsms.co.tz. Baraka, hapa nikosea, naandika Baraka Oscar pushsms.co.tz. Nitapaste ile password yangu hapa, then nita click login. Oh, nishaingia kwenye Roundcube. Ninataka kuitumia hiyo password, nitasave. Kama sihitaji nitasema never. Hapa nimeshaingia kwenye Roundcube, lakini hii option inaniruhusu mimi kucustomize. Kwa mfano kuchange password, naweza nikachange hapa na kufanya customization, auto respond na kadhalika. Hivi vitu vingine tutajifunza wakati mwingine, lakini ninachotaka ni kwamba mpaka saa hizi unakuwa umeweza kutengeneza email yako. Sasa ili isiwe inakuleta hapa mara kwa mara, itabidi ucheck hapa box, uta click hapa then utasema open. Kwa hiyo ukifanya hivi ukiwa una login automatic itakuwa inakuleta hapa. Kwa in the first time nime login kwenye account yangu ya baraka.oscar@pushsms.co.tz. Boom. Hapa naweza ku create new email, ku compose, naweza nika sehemu ya kusend, nikarudi back kwenye mails, kusoma email zangu na kadhalika. Nikitaka kwenda kwenye ile sehemu ya settings, nita click hapa kwenye webmail, itanirudisha hii option ambayo naweza kufanya customization ya email account yangu, lakini nikiwa kwenye inbox narudi hapa. Hivi ndivyo namna ambavyo unaweza ukatengeneza email account yako kwenye cPanel ya Buku Tano. Karibu sana Buku Tano kwa huduma ambazo tunazitoa. Sisi tunatoa unlimited storage. Wateja wetu wengi ambao nimekuwa nikutana nao wanalalamika sana Wanapewa gharama kubwa kwenye kuhost emails, lakini storage size yao inakuwa ni ndogo. Ukiangalia kwenye cPanel hapa nimeseti storage size to infinity, kwamba haina mwisho. Kwa hiyo hapa huwezi kuhofia kwamba email zitajaa itafika wakati haziingii. Buku Tano sisi tunatoa unlimited storage kwa shilingi 5,000 tu kwa mwezi, 60,000 kwa mwaka. Karibu sana Buku Tano. Click link hiyo hapo chini kwa access website ya Buku Tano sasa hivi. Ciao.